Na mtazamaji, familia moja katika kijiji cha Kwambira eneo bunge la Limuru kaunti ya Kiambu inalilia haki baada ya mwanao kuaga dunia kutokana na majeraha aliyoyapata kifuani baada ya kudungwa kisu na mshukiwa eneo hilo. Anadaiwa mwenzake Eric Shiru mwenye umri wa miaka 16 aliyekumbana na mauti yake baada ya kukorofiana na mshukiwa ambaye alitoroka baada ya tukio hilo kwa kumtembelea mmoja wa wanajando kijijini humo. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii pamoja na nyinginezo kutoka majimboni.
Kulingana na familia, mwenda zake alipoteza maisha yake kutokana na majeraha aliyoyapata baada ya kufikishwa hospitalini kupokea matibabu. Mshukiwa wa mauaji hayo ambaye ni mwenyeji wa kijiji hicho alichana mbuga baada ya kutekeleza unyama huo, huku polisi wakianzisha msako dhidi yake.
Sisi kama familia tunataka justice prevail. Tuambiwe ni nani alimdunga na kwa nini alimdunga.
Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kitui kwa ushirikiano na viongozi wamefanya mkutano kutafuta suluhu ya kudumu dhidi ya utovu wa usalama unaoshuhudiwa Mwingi ya Kati.
Hiyo risasi hakuna mahali ilienda, iko hapa msituni.
Mkutano huo unajiri baada ya mauaji ya watu wawili wanaodaiwa kuuliwa na wafugaji wa ngamia eneo hilo. Inadaiwa wenyeji hukesha kwenye vichaka vilivyoko karibu kwa hofu ya kushambuliwa na wafugaji, huku kilimo kikisitishwa mashambani kwa kuvamiwa na mifugo.
Kwa hivyo mimi ningeomba tu tuweze kushirikiana, mhalifu aweze kutambuliwa.
Watu ya hapa Kathungu wanafaa kwenda kuandikisha statement kwanza, ama polisi anafaa kukimbia kwanza kufukuza ngamia?
Zaidi ya watoto 50 wanaoishi na ulemavu katika makao ya watoto ya Engedi mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado, wana sababu ya kutabasamu baada ya kupokea viti vya magurudumu kutoka kwa wahisani. Kulingana na mwanzilishi wa wakfu wa Living with Hope wenye makao yake nchini Marekani, Michael Panther, wakfu huo unalenga kutoa viti 5,000 kote nchini kuhakikisha watoto wanaoishi na ulemavu wanapata nafasi ya kuzuru maeneo mbalimbali bila ugumu wowote.
If there are people out there want to help, people with disability are around everywhere in this country, and they could go to their community and help those people, get them out of the ground, give them hope and give them dignity.
Wakati huo huo, zaidi ya watu 200 wanaoishi na ulemavu katika eneo la Roysambu, kaunti ya Nairobi, wamepata afueni baada ya kupokea matibabu bila malipo kutoka kwa wahisani kama njia mojawapo ya kusherehekea Krismasi ya mapema.
Usifiche mtoto ambaye ako na disability. Hii ni zawadi ambayo ulipewa na Mungu na haufai kuficha, na tuache stigma ya kufanya watu ambao wako na watoto ambao wako na disability kuona ni kana kwamba ni laana.
Samuel.
Na zaidi ya familia 100 katika mtaa wa mabando wa Shanti, wadi ya Kitisuru, kaunti ya Nairobi, zina kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea msaada wa chakula pamoja na malazi kutoka kwa wahisani waliofika eneo hilo kuwafariji msimu huu wa sherehe. Kulingana wenyeji, moto huo ulizuka usiku wa manane na kuteketeza mali zao huku wakilazimika kukesha kwenye kijibaridi kikali.
Tukiwa na fire station hapa, janga kama hili likitokea, response itakuwa less than 5 minutes.